Mpira ulikuwa mzuri, lakini Yanga walikuwa na nafasi kubwa sana ya kufunga magoli mengi, kwa sababu tofauti na mechi ya Azam, kwa sababu Yanga pia waliingia kwa sababu walitoka mechi ya Azam, mechi ilikuwa tough na walitumia nguvu nyingi, ndio maana leo wameshindwa kupata magoli mengi, lakini uelekezo hasa kubwa alikuwa Yanga waweze kushinda magoli mengi, yani iwe isiyo Yanga ilitokao washinde tu.
Wametoka katika mchezo mgumu, wamekuja huu kidogo unaonekana afadhali, wanaelekea katika mchezo mgumu. Labda nini mtazamo wako katika mechi dhidi ya Simba ambayo itachezwa Jumapili ijayo?
Siku zote utapoweza kushinda ndipo unaweza ukapata matokeo katika mechi inayokuja, kwa sababu ukitoka kufungwa utakuwa na mawazo kwamba mechi ijayo lazima niweze kushinda. Kwa hiyo unapotengeneza mazingira kwamba nashinda hii na nyingine, pia una uwezo wa kufanya vizuri zaidi.
Yote kwa yote, una uangaziaje mchezo huo kwa ujumla?
Simba na Yanga siku zote haina mwenyeji, haina kwamba huyu anashinda huyu anafungwa. Mchezo wa dabi siku zote unakuwa ni mgumu siku zote. Kwa hiyo yule anayefanya vizuri ndo anaweza kushinda. Utapojiandaa vizuri unaweza kupata matokeo mazuri. Kama ujiandaa vibaya, basi matokeo yako yatakuwa mabaya.
Ndio. Na Ngassa, sasa umejikita sasa hivi kuibua vijana, labda unakizungumziaje kituo chako cha Enjoy Soccer?
Kituo kweli ni kizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio mwingi wa rehema. Na katika hapa hapo Enjoy Soccer kama leo hii tunaye mdogo wangu ambaye ni Beno Ngassa ambaye yuko Tanzania Prison na anafanya vizuri na timu yake pia anafanya vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia tunajivunia kama kituo na pia tunajivunia kama familia. Kwa hiyo na wengine wako Zanzibar, kina Banda, kina nani, wengi wapo Zanzibar, wengine wako stendi, kuna Sharifu. Kwa hiyo ni moja kati ya kituo ambacho tunakuza vipaji na kwamba tunatafutia sehemu ya kwenda, na mtu akienda kwenye timu basi tunatamani aweze kwenda kufanya vizuri ili aweze kutangaza kituo na ajitangaze yeye mwenyewe pia kwa jumla.
Moda.
Kuna vijana takriban wanne ambao wanacheza ligi ya under 20 ambao wengi wamepitia pale. Hii inatengeneza taswira gani kuelekea katika upinzani?
Inatengeneza kwamba kwa sababu tuna kwamba kituo cha Enjoy Soccer ni kituo ambacho akimbani mchezaji kinafanya mchezaji aweze kutoka. Kuna wengine wanakuja wajui mpira, lakini nawafundisha mpira kwa sababu mimi mwenyewe nimecheza mpira, kwa na mimi mwenyewe nipo katika top katika watu utaja watu watano wa Tanzania, basi na mimi pia nitakuwemo kwa sababu ni vitu ambavyo wanapata kutoka kwangu kwamba mimi nilikuwa nacheza hivi, sometimes nawapa clip zangu, nawapa clip za Samatta, nawapa clip za Msuva, sababu ni watu ambao wapo karibu pia na kituo, japokuwa hawajionyeshi lakini wapo karibu na kituo. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanasupport mipira, wanasupport hivi, wanasupport jazz. Kwa hiyo ni pia ni moja kati ambao watu wanashukuru. Kwa hata watu wengine pia nawaomba waweze kuja kwenye kituo.
Ngassa, anaonekana kuna wachezaji pia wapo championship ambao bado wako kwenye kituo chako, ni wachezaji wengi sana.
Yes, wapo, yani Tanzania wapo wengi, wapo pia Zanzibar. Kwa hiyo wanajikusanya waweze kutafuta tuweze kupata kitu kimoja kikubwa ambacho kizuri zaidi, kwa sababu mimi nacheza mpira, kwa hiyo najua mazingira ya mpira chini yanakuwaje. Kwa hiyo mimi naibua vijana ili waweze kwenda katika national team, waweze kusaidia timu zao za ligi kuu za under 20 senior team. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi natamani zaidi ili wafike pale nilipofika mimi, aidha wanizidi mimi hata nilipofika, kwa sababu ni kituo ambacho kikubwa ambacho kinafundishwa na Clement Kabuka na kuna mwingine Abasi Zora ambaye wanashughulikia kile kituo.
Ni malejendi wachache sana ambao walifikiria na kuamua kwanza kufanya kama ambavyo unavyofanya sasa hivi, kuibua vipaji na kuwekeza kwenye kuibua vipaji haswa, kuwapeleka kwenye maeneo tofauti tofauti. Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo hasa kuhakikisha ndoto zako zinatimia?
Changamoto ni nyingi kwa sababu kuna mtu anakuja yeye anatamani tu kuja kuniona mimi, kwa hiyo anaamua sasa acheze mpira, kwa hiyo unamjenga kisaikolojia, unamtengeneza kasha kuona wewe, kwa sababu analizika tu kuwa na wewe tu karibu pasipo kufanya kazi. Kwa hiyo kuna muda atabidi aondoke kwangu, kwa hiyo inabidi umjenge ili aweze kufikia malengo ambayo yeye kajiwekea, kwa sababu yeye ndoto yake ya kwanza ni kukuona wewe kwamba nataka nitamani kwenda katika kituo cha Mrisho. Akishafika pale anakuwa anabweteka. Kwa hiyo lakini mimi namtengeneza ili kwamba atoke hapa afike sehemu fulani. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunaitengeneza sana.
Ndoto yako kubwa hasa kwenye kituo chako ni ipi mpaka dakika hii unataka umefikia kwa asilimia ngapi?
Asilimia ni kubwa sana, siwezi kuitaja, lakini natamani wengi watoke hapa Tanzania waende kucheza nje ili waweze kutangaza pia nchi yetu ya Tanzania kama mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais anavyotusupport sisi wa Tanzania Kutupa changamoto ya kupata pesa kwamba mkishinda goli mnapata milioni 10, mkishinda magoli mawili milioni 20. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina boost hata hizi timu ambazo wana tusicheze na kwa sababu ya timu, tucheze kwa sababu ya ile pesa. Ile pesa ndio inafanya naona Simba wanashinda, Yanga wanashinda, lakini ni kile kitu ambacho kina boost. Umeona, kwa sababu mpira ni biashara, na mtu kaacha familia yake nyumbani akashangaa, familia yangu leo haina kitu, mke hapa kanaomba kitu fulani, Mama Samia kaisha ahidi kwamba milioni 10, katika milioni 10 katika bonus tapata labda milioni 3. Umeona? Kwa hiyo ile milioni 3 atampa mke wake. Kwa hiyo maisha mengine nafanyaje yanaenda. Kwa hiyo mpira ni biashara. Kwa hiyo na mimi kwamba nataka wachezaji wangu siku moja wapate bonus waweze kusaidia familia zao, ndio kitu ambacho mimi nalilia.
Tukiachana na hilo kuhusiana na wachezaji wako na kituo kwa ujumla, lakini tumeona kwenye timu nyingi za hapa Tanzania hasa Simba na Yanga kuna wachezaji wengi wa kigeni, na tumeshuhudia katika michezo kadha wa kadha wanaofunga masana ni wachezaji wa kigeni. Wewe kipindi chako wachezaji wa ndani ndio mlikuwa mnang'ara Ngassa. Nini unafikiri tatizo ambalo wachezaji wetu wanalikosa kung'ara zaidi kwenye vilabu vikubwa?
Mpira ni promo. Hususani pia waandishi wakisikia mchezaji wa nje kaja, wanamsifia mchezaji wa nje, wa ndani pia wanamsahau. Kwa hiyo kwamba kitu ambacho kipo kikubwa, kwa sababu mimi nilikuwa na uwezo. Hata ukimsifia wa nje atacheza mechi 3, mechi 4, baadaye mashabiki wataja, Ngassa ingie, Ngassa ingie. Kwa hiyo mimi nikiingia naonyesha kitu tofauti, kwa sababu nisha copy cha yule ambaye amekuja amesifiwa na kile kitu. Mimi nilikuwa na copy kile, nawapa kile, nawapa na kipaji halisi, nachanganya na vitu vingine. Kwa hiyo kwamba mpira ni sayansi, unatakiwa ukilala ubuni kwamba mimi kesho nikiamka naamka na kitu fulani. Mwenzangu mfano mzuri, Said Maulidi alikuwa na mbio, mimi sina mbio. Kwa hiyo sasa nikasema cha kufanya nianze kukimbia kwanza, kushindana na gari. Nikipanda kwenye mlima na mimi nakimbia dakika 2 nakuwa nalingana nayo. Dakika 3 imeniacha. Kwa hiyo dakika 5 nakuwa nayo. Kwa hiyo mwisho wa siku Said Maulidi nikawa nimemshinda mbio. Kwa hiyo nikawa nimewin kitu cha Said Maulidi. Kwa hiyo nikachanganya na changu kwamba na control, na receive, na dribble, najua kupiga pass, najua kufunga. Kwa hiyo Said Maulidi kwa akawa nyuma yangu tena, lakini mpaka kesho Said Maulidi anasifia kwa sababu nilipambana kuweza kile kitu alicho nacho niweze kukidhibiti na kuweza kuweka changu. Kwa hiyo mpaka leo ni anko wangu ananishauri na pia mimi namshauri kwa sababu na uwezo pia wa kusoma kwanza mpira. Kwa hiyo najua.
Kwa unaweza ukasema kwamba wachezaji wetu wanatakiwa wajiongeze zaidi, kwa sababu tunaamini achana na talent, pia kujiongeza ni sababu mojawapo ya kuweza kuongeza uwezo wao.
Yes, kujiongeza ni kwamba mazoezi binafsi na kujua kwamba mpira ni nini na nyuma umeacha kitu gani na familia yako ni watu ambao wanakuangalia kwenye TV kwa sababu Azam wanaonesha mechi. Kwa hiyo watu wengi familia yako watakaa kuangalia mechi. Kwa hiyo ukiwa bench wala hawezi kuona. Kwa hiyo kikubwa ni wale wachezaji kujua kwamba nyuma kuna watu wengi, kuna mashabiki, kuna familia, kuna watoto, kuna baba na mama, kuna watu waliokuzunguka. Kwa hiyo lazima wafanye kitu kizuri zaidi.
Hebu kwa dakika moja unaweza kumzungumzia Nzengeli jinsi ambavyo unavyomuona anavyocheza na uwezo wake.
Yule kaja kazini, anajua kwamba hapa nipo Tanzania, alitoka timu ndogo, Yanga alimuona, walituma scout wakamuona. Kwa hiyo hapa anadhihirisha kwamba nilikuwa timu ndogo, nilikuwa nahitaji kuwa timu kubwa. Ile kuchomekea sio kwamba ndio style yake ya maisha. Anachomekea ili kwamba jamii imuone. Anatengeneza kwamba mimi ni kama kioo cha jamii na nidhamu na uheshimu mpira na heshimu watu walio nje waniangalie. Ndio maana unakuta mtu anatengeza kitu fulani ili kwamba aweze kuonekana. Kwa hiyo yani anafanya kazi yake perfect. Yani ana masiara katika kazi. Yeye anataka baadaye akitoka kabla ya mshahara kuna vitu vingine vinakuwa vinaingia.